Jeshi la polisi mkoa wa Tabora limemshikilia Moshi Luponya, mkazi wa wilaya ya Kaliua, kata ya Usinge, kijiji cha Usinge, kwa kosa la kuhujumu miundombinu ya serikali katika barabara.
Mtuhumiwa huyu amekamatwa akiwa anahujumu miundombinu ya serikali katika barabara zetu. Serikali inatumia gharama kubwa kuwekeza kwenye miundombinu ya barabara, lakini wapo watu wachache ambao wamekuwa wakiharibu miundombinu hii kwa kukata vyuma hivi, na juhudi kubwa zimefanywa za ufuatiliaji, na tunashukuru wananchi kwa kutupa taarifa, na leo tumefanikiwa kumkamata mmoja wa watuhumiwa hawa, na tunaamini kwenye mahojiano na upelelezi utakaofanyika tutakwenda kukamata mtandao mzima ambao umehusika na tukio hili. Lengo ni kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa salama, tunaepuka ajali kwa kuwa alama zitasaidia kuwaongoza watumiaji wengine wa barabara. Niwatake wananchi wa mkoa wa Tabora wasijihusishe na wizi wa miundombinu ya barabara, lakini pia waendelee kutoa taarifa pale wanapoona kuna mtu yeyote anahujumu miundombinu hii ya barabara zetu.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Tabora Daktari Balozi Batilda Buriani amesema.
Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya wizi wa alama za barabarani. Tuna karibu alama 428 zimeibiwa katika barabara, na nyingine ni barabara mpya kabisa. Hii barabara yetu ya Kazilambo Chagu, barabara inayokwenda Tabora kwenda Kigoma, barabara ambayo bado hata haijafunguliwa rasmi, ambayo imekamilika kwa 100%, tayari tumeshaibiwa alama za kuonyesha tahadhari kona kali karibu alama 12. Lakini vile vile mabango ya miradi yanaondolewa. Kwa hivyo maeneo yanayoonyesha onyo yanaondolewa, majina ya barabara zinaondolewa. Kwa hivyo tumekuwa na kampeni kubwa na kilio kikubwa, na nia yetu ilikuwa tuwapate wahusika wa hili jambo. Na kama kamati ya usalama ya mkoa tulitamani tumshike japo mmoja ili tuonyeshe mfano kwa wote wanaofanya matukio kama haya. Kwa sababu unapotoa alama ya barabarani, alama inaonyesha kona kali, dereva wa magari na magari makubwa yanapita sasa hivi katika barabara yetu, anaweza asione hiyo tahadhari akaenda akaleta ajali na kuleta madhara makubwa.
Kwa upande wake, mtuhumiwa ameelezea kuwa yeye ametumika kama mhifadhi wa vitu hivyo na wahusika wenyewe wapo.
Mimi nilikuwa huku Sawima, nikapigiwa simu na wafanyakazi wa Wachina, maana mimi nakaa karibu na kempu pale wanapovunjia mawe. Bwana wakasema, bwana, kuna mali nimeleta nyumbani. Kuna mali gani? Kuna chuma nimeleta pale nyumbani. Sawa, lakini sasa hivi sipo. Uko wapi? Niko Sawima. Lini utarudi? Takuja kesho kutwa. Muda wa saa 12 kaelekea kwenda nyumbani. Kidogo nikakutana na gari lile la Wachina. Jamaa kanipungia mkono. Bidi hapo mimi nikafika paka nyumbani. Bahati nzuri nikaikuta familia yangu ipo, mama yupo, mke wangu. Ikabidi hapo mimi nikakaa kidogo, jamaa akanipigia simu akaniuliza, umeona mzigo wangu? Nimeuona. Rekebishe basi. Nikamwambia, bwana, mbona ni bomba? Mimi mwenyewe najua vile nitavyolifanya. Sawa sawa. Kabidi jioni hiyo nikaanza kulikatakata kulimaliza, maana mimi ni fundi basikeli. Kamaliza kulikatakata, nikamwambia bwana, tayari takuja sasa. Haya haya. Leo kwenye saa moja nikasikia hodi nyumbani. Kwa nimelala na mke wangu. Nikatoka nje kuangalia maaskari. Angalia maaskari wananiuliza kuna nini humu ndani. Kuna mavyuma vyuma tu na mengine mabaskeli ya watu. Sawa. Wakaingia mle ndani kaanza kuangalia, hivi ndio tulikuwa tunavitafuta hivi. Huko chini ya ulinzi.
Tayari.